Haleluya, haleluya. Shalom watu wa Mungu. Jina la Baba litukuzwe, kwa maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Kila jambo katika ulimwengu huu lina mwanzo na mwisho wake. Twaja mbele zenu kuwaletea hadithi nzuri na yenye utamu juu ya mchungaji wetu kipenzi, Mchungaji Emmanuel Sitta. Anatuletea hadithi nzuri na kuleta makala nzuri juu ya utumishi wake wa miaka 10 katika kuhubiri Injili ya Mungu, shida zote alizopitia, faraja zote anazopitia, na anafarijika yeye kupitia neno la Bwana na kuangalia chimbuko lake lilikotokea huko alikozaliwa. Mchungaji Sitta alizaliwa mnamo miaka ya 80 katika kijiji cha Bushashi, kata ya Ipililo, wilayani Maswa na mkoani Shinyanga miaka hiyo, na sasa ni mkoa wa Simiyu. Elimu. Mchungaji Sitta alisoma shule ya msingi Bushashi na shule ya sekondari Binza na shule ya sekondari Ngulinguli pamoja na Buluba High School. Baadaye mwaka 2013 tarehe 28 mwezi wa 7 alibarikiwa na kuwa mchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria. Baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Daystar nchini Kenya kwa shahada ya sanaa ya theolojia. Baadaye alirudi nchini na kutumika katika kanisa akiwa mchungaji kiongozi na mkuu wa jimbo la Kaskazini, yani Kwimba. Baada ya hapo alipata neema ya kujiunga na masomo ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya uzamili, yani Master of Social Work, katika chuo cha ustawi wa jamii. Kwa sasa anafanya degree ya uzamivu, yani PhD, katika chuo kikuu huria, yani Open University. Mchungaji Sitta amefanyika baraka kwa watu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Anapomshukuru Mungu leo kwa kutimiza miaka 10 ya uchungaji na utumishi wake, anatoa shukrani nyingi kwa Mungu Baba kwa watu wote waliofanikisha katika huduma hii. Wapo wengi, kwa uchache anatambua mchango wao kama Askofu Andrew P. Gule, Askofu mstaafu Joseph Makala, msaidizi wa Askofu Oscar Lema, Mchungaji Marco Willen Finland na Mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Pia Mchungaji Sitta anatoa shukrani kwa wachungaji, wainjilisti na washirika wote waliomshika mkono katika huduma yake ya uchungaji katika miaka yote hii 10 akimtumikia Mungu.
Sasa wimbo
Nimpe hangi.
mpaka ndugu zangu, namshukuru Mungu kwamba nipo katika kijiji ambacho nilizaliwa miaka ya nyuma, na huyu ni bibi yangu mzaa baba pamoja na braza yangu huyu anaitwa Mwalimu.
Nimpe lingi. Nimpe lingi. Nimpe lingi.
Kwa hiyo tunaimba nyimbo hapa kwa ajili ya kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alitupa nafasi ya kuzaliwa katika kijiji hiki.
Karemiso Yesu haya tukaremiso. Bandu tusunyekyo Yesu haya tukaremiso. Bandu tusunyekyo Yesu haya tukaremiso. Tukaremiso Yesu haya tukaremiso. Tukaremiso Yesu haya tukaremiso.
Tukae
Bandu tusunyekyo Yesu haya tukaremiso.
Yesu. Wimbo huu ni wimbo unaotafasiriwa kwa maana ya kwamba Yesu amesema tukae macho. Ninamshukuru Mungu sana. Leo nimetembelea kijiji ambacho nilizaliwa. Kama unavyoona eneo hili, maeneo haya ndipo nilipozaliwa, na hawa ni ndugu zangu ambao babu yangu alikuwa anamiliki mji huu, pia hakuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni chifu maeneo haya. Ni Massey Ferguson 390, na kwa jinsi ambavyo babu yangu alikuwa anamiliki hivi vitu. Lakini sio hivyo tu. Ukiangalia upande huu utaona kuna chombo kama hiki. Hiki chombo hii ni kifaa ambacho babu alikuwa anamiliki, na hii ni mashine.
Mashine ni Rista Piston, ilikuwa ni mashine ambayo inafanya kazi kwa babu, na bado naendelea kukuonyesha jinsi ambavyo babu hakuwa mzembe. Na hapa hii ni mashini kubwa ambayo ni ndio ilikuwa ya babu miaka ya 80. Hii ni piston tatu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kusaga vijiji kama 10 katika ukanda wa huku tulikozaliwa. Babu yangu alikuwa sio mtu wa kawaida. Ukiangalia eneo lote hili kuzunguka hivi, alikuwa anamiliki ng'ombe wapatao 2000, ng'ombe 2000. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwamba leo nimepata neema ya kutembelea eneo hili, na huku kuna sehemu tunapoona huku ng'ombe mpaka kule zilikuwa zinakaa hapa. Huyu ndo bibi yangu mzaa baba. Unavyoniona niko mjini, usifikiri mjini tu nimeingia mjini. Hawa ndo wamenilea. Kama unavyoniona nafanya huduma ya Mungu, nahubiri Injili, watu mnanielewa kule mjini. Sio kwa sababu gani, ni kwa sababu ya hawa. Huyu ni bibi yangu kabisa, bibi yangu mzaa baba. Elina orebo jo litanwa nani?
Abana elina ilyane lyago hapo nali Penina.
Lyagobatisho. Lyagobatisho. Jina lake anaitwa Penina mwana nani?
Penina lya mkayo baba Kidana.
Kidana,
Penina Kidana.
Ili ya Kristo.
Katinhiga nayebile abantu mpaka bakale.
Ya kanisani ameshayasahau siku nyingi.
Kusangwa lyafulamile nonzo.
Anasema sasa kichwa kimejaa vitu vingi.
Abana abo nali nabo kuwangalū bali batano, abangi bapata gile ihaha basaga bane.
Anasema alikuwa na watoto watano, amebakiza watoto wanne.
Ubaba ng'wenuyo alīndūhū kūwangalū,
Baba yangu mimi sasa hayupo duniani.
basaga bane lūūlū, bakīma babīlī na bagosha babīlī.
Amebakiza watoto wanne. Watoto wa kike wawili na wa kiume wawili. Ugusalilagi kanisa ki?
Nīkei
Huku anaita K, yani usimsumbue. Maana yake ni KKKT, anasali KKT. Babu ngiro mudini mwaka
nūjūmana
anasema yani akumbuki ni siku nyingi.
ubaba ng'wenuyo.
Mpaka mwalimu mmoja anaitwa Mwinjilisti Nathaniel Mkumbo ndo anajua miaka hiyo ambayo aliingia bibi kwenye Ukristo. Ni miaka mingi imepita, lakini ni Mkristo, anasali na ana uhakika wa kwenda mbinguni. Lakini kumbuka na miaka 84. Huyu Yesu ndebile genehe umaisha yako uzuri wake nini? Yani
Ūyesu ūmo nantebelile anilindile kūwangalū mpaka nakashika namakanza aya nagūnombaga Seba ng'wenekele.
anasema Yesu anamjua kama mlinzi ambaye amemjua mpaka sasa, mpaka wakati huu anaendelea kuishi maisha haya.
Amina, nashukuru.
Amina. Asante sana, tunashukuru sana. Mungu akubariki. Bibi anafurahi kuniona mimi mjukuu wake wa kwanza. Mimi ni mjukuu wa kwanza kwa bibi. Kwa hiyo bibi yangu ana furaha sana.
Uli ku majimbo, uli kwa Malawi, shokaga kaya kodi maligembe. Mipango yako
Kama unavyoona bibi yangu sio mzembe, analima. Kuna viazi. Maviazi haya yamewekwa hapa. Wameweka mahali hapa. Bibi amefurahi kweli. Bibi amefurahi.
Kama koi.
Ango mama, unitebile genehe. Hapo bawela kama ni manne genehe kiko nyanto kuyu ni nani? Hebu waeleze watu.
Lina īlyagene
Ampo nitebile genehe na byala gwabo genehe. Kwa nini? Yani ejenhere chaka no bizande miki.
ijendelejaga
Mpaka hana le mchungaji. Bale ndoa wachungaji kweli. Gobingo.
nahaye ginehe lūlū
Obe haya gumu haila.
gītī nūlū gīkī ginehe
Kiki ukoo bungwe nani oli ndimi? Nani alikuwa mchungaji kwenye ukoo wenu?
ūlīntīmi, ūntīmi ūbanhū ūlīnsabato ūlīgūkū ūbitanagwa Chaya kila īlyadini ūlī
Undimi obantu. Oli sabato ogahambo. Onani? Uchaye huyo. Nani? Olibaga.
nalība ūlī
Oli kanisa ki?
Sabato.
Oli sabato.
Nababa balī basabato nabasengi balī basabato.
Aha, babu anasema kwamba babu yake alikuwa ni mtumishi wa Kanisa la Waadventisti wa Sabato miaka ya nyuma, pamoja na ndugu zake, baba yake pia. Baba yako alikuwa anaitwa nani? Baba yako ni nani hivi?
Ilina nilyene nayibaba ūngole Matei Gidioni.
Gideon.
Ūngī olī nani ūyo kana gwayibaga
Oye kama alina pyawa.
nayibaga olī ūtanda olī nani ūyo nani
Uwa Azaria ni nani?
ū Azalia, nī Azalia ūngī Msaada.
Msaada bakyaba pyabe nabo bakabatishwa kanisa lya Basabato.
Abangī nayibile lūlū abizaga kale gayajimīlwa lūlū ayangī.
Bibi yangu anasema kwamba majina mengine amesahau, ni siku nyingi, lakini ukoo wake walikuwa ni Wasabato na mimi nilikuja kuwa Mluteri wa kuzaliwa, kwa maana ya baba yangu, mama yangu ndio walitokea huko. Mahali hapa ni mahali ambapo wazee wangu wamelala. Ukianza na kaburi la upande wangu wa kulia, mahali hapa amelala babu yangu mkubwa ambaye ni kaka yake na babu. Babu ndio mzaa baba amelala mahali hapa. Hapa miaka mingi sasa imepita wakiwa wamelala mahali hapa, lakini mwingine ni baba yangu. Huyu alilala mwaka wa 2015 mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2015, ambapo baba yangu tulimlaza katika sehemu hii. Baba alifariki akiwa ni Mkristo kabisa anayemjua Yesu Kristo, lakini kwa neema ya Mungu yeye alimjua. Babu zangu wao hawakupata neema hiyo ya kumjua Kristo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema hiyo, na mwaka huu tarehe 28 ya mwezi wa 7 inatimiza miaka 10 ya uchungaji katika kanisa la KKKT. Ya tua Mungu, chombo hiki ni chombo cha babu. Babu alimiliki vyombo hivi miaka ya 80, miaka ya 90, na leo nimekuja kuchukua matukio katika mwaka wa kuwa mchungaji, mwaka wa 10. Ninatimiza miaka 10 ya uchungaji sasa. Nimeona ni vyema nikarudi kwenye chanzo changu cha kuzaliwa. Ninamshukuru Mungu kwamba amenipa neema ya kuwa na wazazi, babu yangu, baba, bibi, na mimi nilizaliwa hapa. Unapopaona hapa nilipokaa kwa ajili trekta, kulikuwa na nyumba kubwa hapa zamani ya block kubwa sana, ambapo babu yangu alikuwa anamiliki nyumba hii, na hiki chombo kilikuwa ni chombo chake.
Tumsikilize mama.
Jina laitwa Maria Machimu, ni mkaaji wa Bushashi, Simiyu. Mchungaji Emma ni mtoto wangu wa kwanza, nimemlea tangia mtoto mpaka sasa hivi, nimemsomesha. Tulikuwa tunashirikiana na Emma. Wenzangu ameshatangulia nyumbani. Nina wajukuu, nina wawinga wangu wanne wamefika, na mama mkwe ninaye, baba mkwe ameshatangulia mbele za Mungu. Ninashiriki kanisa la KKKT Bushashi. Mchungaji Emma namyala kwenga buto nankogejaga mudini, amalezi yakwe nanelelaga mudini kwandia kushiriki kanisa nandya mwaka 95.
Endelea nigiko ila oniduta nuwe ūEmma kwīngīla mushule ūniduta ūnegeleja ng'wikanisa. Nanelelaga ng'wikanisa alafu olī obanhū sana, wandya mukwandya wandya ahakusomaga aho wandya kūyūshiriki winhwa nūng'walimu nūmwinjilisti ubibi wandya kūhubili. Ubibi nang'hwe wamana kūnjija, iya ūkūhudumia abanhū ūlīntale ng'wana ndohi no, lekaga gete nang'hwe waja dūhū. Lakini ūlī obanhū ūlū wīmīla ahakanisa ūkalaga abanhū gīkī balītele. Yaani ūlū shikū alīhubili sisa no nīyo akūhubiriaga chiza mpaga ūkasikile hatua ya kūsoma īseko ūmala, wandya hangī ūja hangī shule ya mbatī ya Būlūba Shinyanga ūkasoma ko nūkwene. Aho osoma soma asuma hangī amambata amajibu uko kūmbatī ūko olotūma maombi kūdayosisi ūsuma akūdakīlagwa aje Iringa kūjūsoma ūkasoma koyi. Osomile osomile mpaka ūmalile īelimu īyakwandya ūkasoma ūmala aho ūmala ūsolwa lūlū būchungaji. Chungaji mpaka nalelo obanhū mpaka nīlelo īyo akūlelaga banhū.
Lelo miaka 10.
Lelo miaka 10 akongozaga būchungaji. Seba akūjiwe.
Baba yake mdogo naye hakukosa neno la kuzungumza juu ya mchungaji Sitta. Hebu tumsikilize naye anatuambia nini.
Mtunji wanela manne kama kawaida geki okolelaga mukanisa wendelea na kusalila okolelaga niyo na balimi aho hamozi melo kulima kijana labda umesahau kulima za moja leo tumepambana miaka mingi sana. Huyu yani huyu kama mimi baba yake mdogo sawa, lakini kama makuzi mamoja nimemwacha kama miaka miwili mitatu, umeona? Yani tuko hapa, yani mimi ndo nalinda mji wa baba yake. Huu ni tu kwanza hapa nyumbani.
Na kama ambavyo unaelewa, baba yangu mdogo anasema hili ni gala la kuwekea chakula.
Ulia mandege lyene liwayo.
Kama unavyoona gala la kuwekea chakula, na humu kuna mahindi mengi.
Aliho mane haho mwene.
Kuna mahindi ya kutosha.
Mwalimu wa walimu ana jambo la kutueleza juu ya Sitta. Hebu tumsikilize anatueleza nini.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Susa. Vile vile ni mwalimu wa walimu. Mchungaji Emma navyomfahamu ni mchungaji mzuri, tena mtiifu, tena mchesi, na wakati anasoma alikuwa ni mtoto mtiifu, tena alikuwa ni mtu mwenye mchesi, mwenye furaha.
Na walimu wake walimpenda sana. Walipompenda walimu wakamhimiza na kusoma. Amemaliza darasa la saba. Alipomaliza darasa la saba akaenda sekondari pale Nguliguli. Baada ya pale kaondoka Nguliguli kaenda Maswa. Kule alikotoka akapata nafasi ya uchungaji, na mpaka leo hii ni mchungaji, na mchungaji mtiifu na mchungaji mwenye imani kali.
Katika kijiji hiki hakikosi wahenga. Tunawapata wazee wa kijiji hiki watueleze ni namna gani wanamjua mchungaji Sitta na kwa namna gani waliishi naye mchungaji Sitta na malezi yake ya utoto ya mchungaji Sitta. Na katika simulizi hii tamu kupitia wahenga hawa wazee wa kijiji hiki, ndugu na jamaa, tutapata burudani na simulizi zilizo nzuri lenye utamu juu ya uumbaji wa Mungu ulioanzia pale Edeni na sasa akatuleta katika kijiji cha Bushashi.
Ūnene niganika nalīmyalīlwa aha Bushashi aha, nalī Makindi Salu. Kuhusu nūnyanda wise ūyū ūng'wana Sita Kizenga, niganika obyalagwa dūnolile. Na mpaka osomaga ishule ya msingi ūmala, na mpaka ūkasoma nī sekondari ūmala, halafu ūsolwa kūjūsomishiwa na mambo ga dini, nayene ūkasoma mpaka ūmala. Ndūhū īgīkī wikosa na munhū. Halafu na masomo gakwe niganika bashuhudiaga pyabose abansomeshaga. Alīmunhū ūyo gīkī alīobuza sana kwīngīla mukijiji chakwe, ababyaji bakwe, na mpaka amabītobīto gakwe pye ūmo obitabītīla īkisomo chakwe, na mpaka nūkūmashilika ayo akansomisha, na mpaka nūnīmo ūyo alīnagwo īhaha. Niganika alīobuza sana. Tūdebile ihistolia yakwe, alīmunhū ūyo gīkī alīonhana na mpaka hakaya, kwīngīla hababyaji bakwe na mpaka nūmujizengele. Alīmunhū ūyo gīkī alīntiifu sana na alīnsikifu na alīng'wigwi īyakuwīlagwa na alīng'wigwi īyakulangagwa, na mpaka lelo akahoyaga na banhū mbalimbali, ndūhū īgīkī akagoselaga nūlū jiyombele nūlū akishokejaga kibi na munhū. Niganika alīndū na kūfunya historia nguhī ūkūlingana nūng'wizūkūlū wane.
Nalī Nyenge ng'wana Zengo, ng'wana wise ūtangūjaga ūyū mpaka na lelo yaani atī nitatizo lyoselyose na munhū osewose, atī na munhū mbaya ūyo.
Sawasawa,
Aho wīmba banhū bīta ginehe, atī na munhū mbaya ūyo.
wīma nabo sawa,
Wīma nabo sawa dūhū wiza kila na babanhū. Yaani wei nūlū akashika habanhū hakikundi cha banhū, atachambwaga munhū osewose, pye
pye ibize kijana ibize banamhala.
pye yabo basanga īgīko pye mahoya ga kila aina ya
Sawasawa gete.
īgīko.
Jina langu naitwa Mwalimu Mitungu, ni mzaliwa hapa Bushashi.
Mwinjilisti Nathaniel ana neno la kunena.
Jina langu naitwa Nathaniel Mkumbo, kwa mwinjilisti kiongozi sharika wa Sayuni Bushashi. Hapa Bushashi nimefika mwaka 1976. Emmanuel Sitta ni kijana ambaye amezaliwa hapa hapa Bushashi, amepata masomo yake hapa hapa Bushashi ya shule ya msingi mpaka akaenda sekondari na Sunday school, mafundisho yamechukulia hapa hapa Bushashi na kipa imara amepokelea hapa hapa usharika wa Bushashi. Mchungaji Sitta wakati akiwa Sunday school alikuwa ni kijana mzuri na alikuwa anahudhuria vizuri masomo ya Sunday school. Niligundua ni kijana ambaye alikuwa anapenda sana kuuliza uliza maswali ya kuhusu mambo ya Biblia. Niliona kwamba kuna alama inajionyesha katika utumishi, anaweza kafaa na akapendeza. Ni kijana ambaye anajituma na kijana ambaye anapenda sana ushirikiano na anapenda sana katika mambo ya kutembelea Wakristo nyumba kwa nyumba.
Bila kumsahau Mwinjilisti John hana simulizi nzuri za kusimulia juu ya mchungaji Sitta kuanzia makuzi yake ya Sunday School mpaka huduma zake za kiuchungaji.
Mimi naitwa Mwinjilisti John Kwalu, niko hapa ushirika wa Sayuni Bushashi. Mimi nataka nitoe historia fupi ya Mchungaji Emmanuel Sitta. Mchungaji Emmanuel Sitta amezaliwa hapa hapa kwenye kijiji cha Bushashi, ushirika wa Sayuni Bushashi, lakini pia akapata ubatizo mahali hapa. Kipindi yuko darasa la saba mpaka ile nani sekondari, alipata uongozi katika ngazi mbalimbali za kata mpaka kitaifa. Ina maana nikisema kwenye mambo ya UKWATA. Kwa hiyo karama yake ilionyesha kwamba ni moja ya kijana ambao ndoto yake iko kwenye utumishi ya kumtumikia Mungu. Pia baada ya ilipofika kipindi ilipoonyesha kanisani kwamba anajituma kwa ajili ya mambo ya kanisa, lakini pia mambo mengine, tukaona kwamba kama yake inakubalika, tulifanya mchakato wa kumtafutia ufadhili kutoka kwa misionari mmoja anaitwa Mchungaji Marcus kutoka Finland. Tulituma maombi tukiwa na Mwinjilisti Nathaniel Mkumbo, tukapeleka jina lake, lakini pia baadaye alipokelewa akajiunga na masomo ya uchungaji pale Iringa, na mpaka sasa Emmanuel Sitta anachukua masomo ya udaktari. Kwa hiyo historia fupi ya Sitta ndio hiyo. Ni kijana ambaye tunafahamu sana, ndio tumempush sisi, tumempa nafasi ya kuwa mchungaji na kumwelekeza, lakini pia alikuwa na maswali mengi ya kuhoji namna ya utumishi, tukawa tukimsaidia kwenye maswali mbalimbali, na mpaka sasa alipofikia hapo, usharika huu wa Sayuni Bushashi tumembeba na pia mpaka yeye analifahamu na kumbukumbu zote anazo, tukiwa na mtumishi Nathaniel Mkumbo aliyemaliza kutoa maelezo mahali hapo.
Sasa tunamleta Waridi, mpenzi wake wa kwenye shida na raha, kwenye mvua na jua, kwenye kimvuli, atuelezee uzuri wa mchungaji Sitta na familia yake na namna walivyopatikana pale. Wajua uumbaji wa Mungu huwa haukosewi, na ndivyo Mungu alivyomfanyia mchungaji Sitta kumfanyia msaidizi. Twende kwa mama tuletee hadithi nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Winifrida Sitta, ni mama mchungaji Sitta. Mimi na mume wangu tumekutana chuo kikuu cha Iringa ambapo tulikuwa tunasali wote na pia tulikuwa tunaimba kwaya. Hiyo kwaya ilikuwa inaitwa Faith. Ni kweli tulikuwa marafiki sana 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 hadi kufikia sasa hatua ile ya kuoana. Tumebarikiwa kupata watoto watatu, wote wa kiume. Katika huduma ya mume wangu ni kwamba mpaka kutimiza miaka 10 ameanza muda mrefu sana. Kutokea mwaka 2013 alipobarikiwa. Ni kweli kwamba anafanya kazi nzuri, anafanya huduma ya Mungu kiuaminifu zaidi, na pia changamoto zipo. Amekubaliana na changamoto alizokuwa anapitia, lakini mpaka sasa ni Mungu mwenyewe amesimama mpaka kufikia hatua hii. Huduma anaipenda sana, anafundisha, anahubiri, yuko katika kila kona kwenye uimbaji anafanya kuhubiri, anafanya kufundisha, vyote hivyo Mungu amemjalia. Ni kweli ana karama nyingi sana za kutosha na hata kuchekesha pia. Akiwa kwenye mahubiri yake ni kweli utafurahi, utafurahia sana, hautaweza kusinzia, hautaweza kufanya chochote kile, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, anaendelea kumpigania mpaka sasa alipo. Ukizingatia huduma anayoifanya, hata nyumbani hajatetereka bado. Bado ni baba bora kwa familia yake, bado ni mume mzuri kwangu, anaendelea kutunza watoto vizuri, anaendelea kututunza vizuri. Hakuna tunachosema labda tujutie kwa vile amekuwa mchungaji, hapana. Bali tunaendelea kufurahia huduma anayoifanya kwa sababu hata nyumbani pia yuko vizuri. Watoto wanamfurahia zaidi, na hata kuna baadhi ya mtoto wetu wa kwanza anatamani hata awe mchungaji kutokana na jinsi babake alivyo. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mfano bora hata kwa wengine pia. Kuna baadhi ya watu wengi utakuta wanampigia hadi simu, mchungaji, tunahitaji kuwa kama wewe, tunataka kuwa kama wewe. Lakini Mungu ni mwaminifu, anaendelea pia kuwatrain hata wale wengine wanaendelea pia na huduma. Tunamshukuru sana Mungu na natamani aendelee kufika mbali, aendelee kuwahubiria watu, waache tabia zingine mbaya, waendelee kufata yale mafundisho ya Mungu wanayohitaji, sheria zake watu wafate, na hatimaye tuende kufika mbinguni. Asanteni sana.
Nyota njema huonekana asubuhi, ndivyo wazee wa zamani wanavyotueleza na wahenga na misemo yao. Katika kijiji hiki cha Bushashi tunaona wazee, jamii, watoto kwa wanawake, kwa vijana wakifanya shamra shamra za kumwandalia chakula mchungaji Sitta. Hii yote ni furaha ya kijiji kwa kijana wao mchungaji Sitta, kwa maana katika kijiji hiki ni mara ya kwanza au ni mara ya pili kushuhudia baraka hii ya mchungaji Sitta ambaye anatimiza miaka 10. Kwa maana hiyo na mantiki hiyo, kijiji hiki kinaona matunda yale yaliyotokana na kijana wao mchungaji Sitta, na wengi wao wanaona ni ukubwa juu ya kijana huyu. Tuone watu wakibarikiwa na watu wakitoa chakula, wakila na kunywa, wakicheza na kufurahi, kwa maana wamemuona kijana wao mchungaji Sitta na ndiye mkombozi wao katika imani, katika kiroho. Wanatumaini jipya juu ya jambo hili, na maana wataiona Yerusalemu kupitia mahubiri ya mchungaji Sitta. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.